أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zake na kwa taufiki yake tumeweza tena kukutana katika darasa tukufu ya tafsiri ya Qur'ani. Na kisha tumechelewa kidogo kwa kuna dharura ambayo imejitokeza na ilihatarisha darasa kutokuendelea, lakini namshukuru Allah tumesolve. Kwa hiyo afwan katika hilo, tunaendelea darasa yetu kama kawaida insha Allah taala. Leo tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratul Anfal. Aya tunayoondokea nayo ni aya nambari 34. Allah anasema, wa na'udhu billahi minash shaitani rajim, wama lahum alla yu'adhibahumullahu wa hum yasudduna anil masjidil haram wama kanu awliya'uhu in awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Aya hii tukirudi nyuma katika aya ya 33, Allah anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah tabaraka wa taala hakuwa mwenye kuadhibu Makureishi pamoja na ukafiri wao na chuki yao na vita yao kubwa kwa Uislamu huu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sababu kubwa ni uwepo mtume baina yao. Lakini pia jambo jingine ambalo lilizuia wao kuadhibiwa na ile istighfari ambayo inafanywa na baadhi ya wale waumini katika wakati huo. Kwa hiyo mtume sema kuwepo kwao ilikuwa sababu ya wao kuzuiliwa wasiadhibiwe, kuwa baina yao. Lakini jambo la pili ambalo tunalo Waislamu na lilipelekea watu kutokuadhibiwa ni kule kuleta istighfar. Neema hizi tumeshaondoka neema moja Waislamu, tuna neema moja tu, naye ni istighfar. Mtume salama yuko mbele yetu. Hasa aya inayofuata Allah anasema wama lahum, wana nini hao kufaru Quraish na wote mfano wao, alla yu'adhibahumullahu, wana nini wao hata Allah siwaadhibu wao? Kitu gani ambacho kitazuia wao wasiadhibiwe na Allah? Wahum yasudduna anil masjidil haram, ili hali wao wanazuilia watu wasiende kufanya ibada katika msikiti mtukufu Makka. Kipi kitawafanya wao wasiadhibiwe? Na huko nyuma walishindwa kuadhibiwa kwa sababu ya uwepo wa mtume baina yao. Mtume Muhammad sallama ameshahajiri kutoka Makka, amekuja zake Madina, na yeye ndiye ambaye ameota ndoto akafanya umra katika msikiti mtukufu Makka, lakini pia akamzuia, hakuna kwenda. Sasa Allah anasema wama lahum, hivyo wana nini wao? Au ni kwa jambo gani hawa kufaru Quraish, alla yu'adhibahumullahu, Allah siwaadhibu wao, wa hum yasudduna anil masjidil haram, Hali ya kuwa wao wanazuia watu na kufanya kheri katika msikiti mtukufu. Yasudduna, wanazuia, wanaweka vikwazo. Wama kanu awliyaahu, na hali ya kuwa wao Makureshi sio wasimamizi wa msikiti, hawafai. Msikiti ni wa Allah, kwa hiyo wanaofaa kusimamia si watu wa makafiri, wanaofaa kusimamia ni wale wenye imani ya Allah tabaraka wa taala. Wama kanu awliyaahu, hali ya kuwa wao si wasimamizi wa msikiti huo. In awliyauhu illa almuttaqun, hawakuwa wasimamizi wa msikiti isipokuwa ni wale wacha Mungu, ndio wanaostahiki, ndio wanaofaa kusimamia maeneo ya kheri. Kinyume chake hakuna, hawastahiki. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui, wengi wao watu hawajui kwamba usimamizi hasa wa misikiti, nyumba za Allah tabaraka wa taala, zinataka wale wacha Mungu waliomshiba Allah, wanaofanya kheri, ambao wamehimizwa, wanaacha makatazo. Hawa ndio wanaostahiki kusimamia misikiti, na tija ya misikiti itapatikana na faida itapatikana. Lakini wakisimamia wasiostahiki, bala hakuna faida yote zaidi ya hasara. Tunashuhudia leo misikiti mingi sana inasimamiwa na watu ambao sio watu stahiki. Anaweza kuwa nasali lakini hastahiki, mushirikina, anaabudia pango, anaabudia mizimu, yeye maisha yake ni kupiga ramli, na yeye ndo viongozi wanakamati wa msikiti. Hawafai, hakutopatikana tija kwa mtu kusimamia msikiti wa Mungu aliyekuwa mwenyewe siye ni mshirikina. Na hawa kufaru Quraysh walikuwa ni washirikina, wanaamini kuwepo kwa Allah, Allah yupo na ndio kaumba, lakini wao wana ushirikina, wanaabudia vingine pamoja na Allah tabaraka wa taala, na sifa walikuwa nayo. Na leo sisi kama hivi unavyoona Waislamu wa majina wako, majina mazuri kama walivyokuwa Abdul Uzza, Abdunani, majina mazuri, Amru, Omar, wapo, lakini wanaabudia kinyume na Mungu, wanaabudia pamoja na Mungu na mizimu, mashetani, masanamu. Basi leo wengi Waislamu tunaishirki na ndio wasimamizi wakubwa misikiti. In awliyauhu ila almuttaqun, hakika wasimamizi hasa wa misikiti ni wale wacha Mungu. Walakin aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawatambui hilo. Anasema wa ayu shay'in yamna'u min adhabin bin adhabihim, kitu gani ambacho kitazuia kuadhibiwa wao? Waqad irtakabu ma yujibu adhabahum, hali ya kuwa wameshafanya makosa ambayo yanayopelekea adhabahum, wao kuadhibiwa. Min man'ihim an-nas anil masjidil harami, kwa kuwazuia watu wasiende kufanya ibada katika msikiti mtukufu. Min man'ihim an-nas, kwa kuzuia kwao watu anil masjidil harami, kufanya ibada katika msikiti mtukufu. Ayatufu bihi, kutufu katika msikiti huo, au yusallu fi, au kusali ndani yake, wanaozuia. Wama kana almushrikuna awliya Allah, na washirikina sio vipenzi wa Allah, sio wasimamizi wanaostahili kusimamia misikiti ya Allah, hawafai wao. Wama kana almushrikuna awliya Allah falaysa awliya Allah illa almuttaqun, hakika vipenzi hawakuwa vipenzi wa Allah isipokuwa wale wacha Mungu. Hawakuwa vipenzi wa Allah isipokuwa wacha Mungu. Neno wama lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna almasjid alharami wama kanu awliyaahu, na hawakuwa wao ni wasimamizi. Dhamiri ala inaweza kurejea kwenye Masjid al-Haram, msikiti, na inaweza kurejea kwa Allah, na ikirejea kwa Allah manake ni vipenzi. Yote hiyo inakuja tafsiri, na katika tafsiri yetu kairejesha kwa Allah moja kwa moja kwamba wama kanu awliyaahu, hawakuwa hao makafiri washirikina wa Maka hawakuwa vipenzi wa Allah. Kwa kama vipenzi hawakuwa vipenzi wa Allah, hawastahili kuwa wasimamizi wa msikiti ya Allah. Falaysa awliya Allah illa almuttaquna alladhina yattaqunahu Wale ambao wanamcha Allah tabaraka wa taala, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza maagizo yake Allah, wajitinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake Allah tabaraka wa taala. Bimtithali awamirihi subhanahu wa taala, wacha Mungu ni wale ambao wanamcha Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza maamrisho yake Allah, wajitinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake Allah. Hao ndio wacha Mungu. Walakinna akthara almushrikin, lakini wengi miongoni mwa washirikina, la ya'lamuna hina, hawajui pale ambapo idda'u annahum awliya'ahu, kwamba wao ndio vipenzi wake Allah, wao ndio wasimamizi wa msikiti. Walipodai hivyo hawajui. Wa hum laysu biawliyaihi, na wao si vipenzi wake Allah, na wao si wastahiki wa kuweza kusimamia misikiti, nyumba tukufu za Allah tabaraka wa taala. Hawafai, hawafai kabisa. Kwa nini hawafai? Wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya fadhuku aladhaba bima kuntum takfurun. Anasema wama kana salatuhum, haikuwa ibada yao hao makufar Quraish, inda albait, kwenye nyumba tukufu ya Maka, Masjid al-Haram, illa mukaan, isipokuwa ibada yao ilikuwa ni mukaan. Mukaan ay tasfira, wao wanaifanya ibada ile wakizunguka katika msikiti ule, lakini subhanallah, katika baadhi ya riwayati uratan hufata, wakiwa uchi wanazunguka, lakini mukaan, hali ya kuwa wakipiga miluzi, waweza kusema vifilimbi kama leo shukran, lakini wakati ule ilikuwa ile miluzi na utumia ulimi wako na mdomo kupiga miluzi. Kwa hiyo wanafanya hiyo miluzi ndiyo ibada yao. Na nini? Watasdia, na makofi, tasfiqan, miluzi, tasfiran, kupiga zile filimbi, ima kutumia midomo yao au hata kutumia ala ile akapuliza. Hii ndio ibada yao, watasdia na makofi. Kwa mara nyingi angalia isharati za wale washirikina katika mambo yao, basi mara nyingi mambo yao yanaenda kwa makofi makofi. Subhanallah, kuna bwana mmoja alinijia, mwalimu, unajua mazingira magumu, maisha hali na hivyo, na kazi tunazofanya hizi kidogo, nimegundua kuna biashara moja nzuri sana, kama tutafanya hiyo basi bila shaka na wewe kidogo mambo yatakuwa mazuri, kazi ya dawa itakuwa nzuri sana mwalimu. Kazi gani hiyo? Bwana, hutonifahamu mpaka nikuchukue nikupeleke. Bwana alinichukua, nikamwambia twende tukaone biashara, tuangalie, na kama kuna uwezekano basi tufanye biashara hiyo. Lakini mtaji sina. Akasema mwalimu, hata kama una eneo lako na plot yako basi uza, biashara hii itakutoa. Sasa na mimi nilikuwa na kijiploti, nikafikiria acha nende nikatazama biashara hiyo. Nikaenda bwana. Kwenda kule, subhanallah. Ile naingia, akasubiri hapa, nikawape taarifa, wakaenda ndani, watu wakaja, nikaona ghafla moja wamekuja watu wasiopungua kama 6 mpaka 7. Wanaume na wanawake mchanganyiko. Wanaume kama 5 hivi au 4, wanawake kama 3. Wakakaa duara. Na mimi na mwenzangu tulikuja naye tumekaa upande hapo. Yale mapokezi yalinitisha. Baada ya kuzunguka, kiongozi akaamrisha, makofi yakapigwa. Yakapigwa tena mara mbili, mara tatu yakapigwa tena. Akatoka kiongozi, karibu kadha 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 kadha. Maneno mengi akasema pale, akashajishwa na kadha, karibu yani, lakini kukaribishwa kwa makofi na kufungiwa, kulifungiwa kwa makofi. Hapo sasa akatuma mmoja, hebu kaa naye mfahamishe biashara yenyewe. Nikajaribu kwa yule bwana, akafahamisha ile biashara yake na inavyokwenda nini, biashara ya kimtandao. Baada ya kutoka pale, bwana akaniuliza, yeye unasemaje? Akamwambia, mwalimu, maneno sasa sikwambii kitu, lakini tutoke ndani tufike tuende tutaka kufika nitakwenda kueleza. Mbia mwalimu, nimeona lakini nimepata wasiwasi mkubwa sana. Wewe watu unaojuaje hao?
Nipe historia yao na mazingira yao. Kunielezea ni mtandao mkubwa duniani. No, nikamwambia mwalimu hapa hapana, si sahihi. Kwanza kuna wizi, alafu shetani ndiye muongozaji mambo haya. Dalili kubwa, angalia makofi yaliyopigwa wale na namna watu wanavyokaribisha na mazingira kama yale. Sijaona kwamba hichi kitu kina mwisho mzuri, si kitu kizuri. Nimekuta watu wengi na wengine nawajua madai, wengine maustazi wako pale. Sasa ndugu zangu ni watukufu wa Islam, miongoni mwa isharati na dalili kwamba hawa ni washirikina, basi makofi yanakuwa ndio sehemu kubwa sana ya mambo yao. Nikamwambia mwalimu pale mimi hapa nifai, na nami nakuomba na wewe binafsi pafikirie kama umeingia, basi ndugu yangu ni mtihani mkubwa, sijui. Na wallahi haikuchukua muda, pakatokezea taarifa sahihi, kuna watu wamenyang'anywa na hivi na vile. Mwisho wa siku serikali ikaingilia kati ikazuia baadhi ya taasisi hizo za miamala ya kifedha ambazo sio sahihi. Naambia mashekhe, unaona ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi Waislamu kuna kila aina ya hamasisho na mvuto tutoke katika dini ya Mungu tukufuru kupitia mgongo wa mazingira ya magumu ya maisha, na watu wanatumia nafasi hiyo hiyo. Kuna kunyang'anya wao wanavyoingia tamaa, utaona kama unapata, lakini katika watu 100 50 watanyang'anywa, 50 watafaidishwa kidogo, lakini 50 washanyang'anywa. Mtihani mkubwa huo. Kwa hivyo miongoni mwa tamaduni na mila za kishirikina ni filimbi, ngoma, muziki, makofi, ndio tabia zao. Na watu wa Makureshi, mashirikina hawa walikuwa wakifanya ibada katika ule msikiti, ni ushirikina, hakuna vinginevyo, kwa miluzi, lakini pia makofi. Allah anaambia fadhuqul adhaba, sasa onjeni adhabu. Adhabu gani ambao walionja wao? Ni adhabu ya kuuliwa katika vita vya Badri, lakini pia adhabu ya kutekwa baadhi yao katika vita vya Badri. Onjeni adhabu hiyo, na adhabu waliipata kweli. Kipindi kile Mtume alikuwa na wao akiwa pamoja nao kule Maka, basi walikosa kuadhibiwa kwa sababu ya uwepo wa Mtume Muhammad salama. Ameondoka sasa yuko huku, bado wanazuia watu wasifanye ibada. Kwa nini wasiadhibiwe? Kipi cha kuwazuia wasiadhibiwe? Wakapata kionjo hapo, akaadhibiwa, akapata adhabu kali sana. Na wakati wamekutana katika vita, Mtume sema hakuwa na wao, alikuwa upande huu na wao wamekuja kama mahasimu maadui, kwa hawakuwa pamoja naye. Kwa hiyo walistahiki kupewa adhabu kwa kosa kubwa la kufanya la kuzuia watu wasifanye ibada katika msikiti mtukufu ambao Allah ametaka aabudiwe yeye, lakini wao wameweka masanamu na wanataka watu waabudiwe kishirikina. Kwa nini wasiadhibiwe? Allah anasema fadhuqu aladhaba, onjeni uchungu wa adhabu kwa kuuliwa katika vita vya Badri na kutekwa kwenu, bima kuntum takfuruna, kwa sababu ya ule ukafiri ambao mlikuwa mkiufanya. Nyinyi hamtaki kuamini, lakini pia mnazuia watu wasifanye ibada katika nyumba tukufu ya Allah. Kwa nini msiadhibiwe? Wama kana salatul mushrikina inda almasjidil harami, haikuwa ibada ya washirikina katika msikiti mtukufu illa safiran wa tasfiqa, isipokuwa ni kwa milunzi au vifilimbi na makofi. Fadhuqu ayuha almushrikuna, onjeni enyi washirikina, aladhaba, adhabu, bilqatli, kwa kuuliwa, wal asri, na kutekwa, yauma badrin, katika ile siku ya vita vya Badri, bisababi kufrikum billahi, kwa sababu nyinyi mmemkufuru Allah tabaraka wa taala, wa takdhibikum lirasulihi, na mmemkanusha na kumkadhibisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo onjeni ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ilikuwa sababu ya wao kutoadhibiwa na Allah pamoja na mabaya wanayofanya, aliwanusuru wao wasiadhibiwe. Na walipoazimia kumuua na kumaliza Mtume, Allah akamhamisha aondoke, adhabu ikawastahikia sasa, wakaadhibiwa kweli kweli. Onyo kwetu Waislamu, wasimamizi wenye dhamana, tuwapende waja wa Allah wema, wanaoamrisha kheri na kukataza mabaya, waliopo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tuwapende sana, tuwe nao karibu. Kinyume chake tutastahiki adhabu ya Allah wakati wote. Hawa ni sababu ya sisi kutokuadhibiwa, ni sababu ya sisi kupata amani.
Tukiwafanyia fujo na vurugu hawa, amani itatoweka, fujo itakuwa kubwa sana, kwa sababu wamekosekana vipenzi wa Allah ambayo Allah wao anawathamini, ni kwa sababu ya kuondoshia adhabu watu wengine kwa sababu ya hawa. Allah anasema innal ladhina kafaru, desturi, kanuni, utaratibu wa waliokufuru, haka wale waliokufuru, yunfikuna amwalahum, wanatoa mali zao, liyasuddu an sabilillahi, lengo na madhumuni ili wazuie watu na njia ya Allah tabaraka wa taala. Na hii ulama tafsiri wanatuambia wakati Waislamu waliposhinda vita vya Badri, makafiri wengi wakafa, 70 na 70 kutekwa. Waliporudi katika mji mtukufu wa Maka, hakika walikusanyana na wakashajishana, jamani, jamani, tumeadhibiwa, tumeteswa, tumeangamizwa sana, lakini bado tusikate tamaa, tujikusanye, kila mmoja atoe mali, tupambane ili kumng'oa huyu bwana na wafuasi wake. Kwa hiyo wakahamasishana kutoa fedha kwa wingi sana, mapambano yaendelee ili waendelee waende wakaondoe mzizi wa fitna. Wameshashindwa na nguvu ishakuwa kubwa kwa Waislamu, kwa hiyo tuwaondoshaje hawa? Tuchange fedha, tuwe na uchumi mkubwa wa fedha, twende tukapambane, tuhakikishe kwamba tunamng'oa huyu bwana na watu wake, tunaendelea kuwa salama sisi. Hii ndio desturi na mila ya makafiri. Msingi wa mkubwa ni mali, uchumi ndio wanajikusanya kwa uchumi ule, na hasa zama za leo wanadamu wengi ni wanyonge, kwa hiyo wananunuliwa kwa thamani ndogo ya dunia kwa kupewa fedha. Basi ukiahidiwa fedha kila mwisho wa mwezi, ndugu yangu, utapata milioni 2, milioni 3. Wallahi, kiumbe huyu anauza akhira yake kwa dunia yake, anapokea zile fedha na anakuwa mtumishi wa shetani dhidi ya Allah tabaraka wa taala. Ni msiba mkubwa sana Islam, ni msiba mkubwa sana. Sasa Allah anasema hii juhudi itafanywa, lakini haitokuwa na tija, watafeli tu. Naam, walitumia fedha, wakatoa fedha, wakapambana, lakini walishindwa. Mwisho siku walishindwa, Maka ikakombolewa, Uislamu ukatanuka kwa nguvu zaidi, lakini fedha wametoa tena kweli kweli, lakini walishindwa. Kanuni hii itaendelea, watu watatoa fedha kweli kweli kwa ajili ya kuzuia dini ya Allah, lakini watatoa fedha zao, lakini wapi, dini ya Allah haitoshindwa, kwa sababu hii ni Allah, dini ya Allah haitoshindwa, bali watashindwa wao. Allah ndio aliumba na yeye ndio msimamizi. Ni na wewe tu tuliokubali ni kuwa serious. Wale waliokufuru yunfikuna amwalahum, wanatoa mali zao, liyasuddu an sabilillah, ili kuzuia watu na njia ya Allah tabaraka wa taala. Fasayunfikuna, Allah anasema basi wataendelea kutoa mali zao, thumma takunu alaihim hasratan, kisha itakuwa kwao ni majuto, kisha mwisho wa siku itakuwa ni majuto kwa wao. Thumma yughlabun, kisha watashindwa, kisha watatoa mali zao kweli kweli kwa hima, lakini mwisho wa siku itakuwa ni majuto, watajuta, tumetoa mali hatujafanikiwa. Hasratan ni majuto. Sisi tumechukua neno hasra tukasema hasira. Hasira ni mtu mwenye hamaki aliyekasirika, mwenye ghadhabu na ana hasira yule. Lakini hasra, neno hili asili ya Kiarabu ni kuwa na majuto. Thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna, kisha watashindwa. Jamani, sasa ilete aya katika mafumu al-mukhalafa, ilivyokuwa makafiri wanatoa mali zao, lengo na madhumuni kuzima nuru ya Uislamu na Waislamu duniani, waendelee wao kufanya fujo na vurugu lao. Min babi aula. Sasa kumbe mali ile ukiitoa katika fisabilillahi utakuwa umefanya jambo la maana sana, ukitoa katika fisabili shetani ukazuia dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kinyume chake sasa, Waislamu tunahimizwa, miongoni mwa sababu za ushindi, miongoni mwa sababu za ushindi ni mimi na wewe, mbali na nafsi yako, lakini kutoa mali yako kwa ajili ya Allah, kuwasaidia jamii ya Kiislamu iende mbele. For example, hivi sasa tuna uhitaji mkubwa sana wa taaluma. Kuna vituo mbalimbali vya kielimu vipo vimefunguliwa. Basi Muislamu yule ambaye Allah amemruzuku ana chochote, basi ndugu yangu, toa mali yako, mwepesishie kijana asome dini ya Allah, kwa sababu ndio sehemu ya mafanikio na ushindi. Kila wakiwa wataalamu wengi wa dini wapo, nguvu inakuwa kubwa katika jamii.
Wakiwa wastaarabu ni kidogo, wengi waovu, vurugu linakuwa ni kubwa zaidi. Elimu inaenezwa katika maeneo mbalimbali, halakati mbalimbali, ndani ya masajidi, ndani ya madarasa mbalimbali. Basi wewe ukitoa fedha yako kusaidia ile elimu iendelee kuwepo, watu wapate elimu ile, ukatoa pesa yako, umefanya jihadi moja kubwa sana. Mafanikio ya umma wewe umechangia, siku ya kiyama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa na majibu mazuri kwa Allah kwa mali yao. Waislamu, tutoe mali zetu kwa ajili ya Allah, na ni sehemu na ujulisho kama unamwamini Allah na unaamini kwamba siku ya kiyama ipo na utalipwa. Ambaye anatoa mali yake katika ilmu ya ghaibu, hajui, lakini anatoa kwa ajili ya Allah, kama amini Allah, inaonyesha kwamba huyu ana imani kweli na ana matarajio kweli, anamjua Mola wake, anajua benki yake haifilisiki. Alama kwamba ana imani ni kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na waliokufuru wanaokataa dini ya Allah na kupigania katika njia ya shetani kuzuia dini ya Allah, basi hawa kwenye moto wa jahannam huko ndiko watakakokusanywa. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na waliokufuru wote watachungwa chungwa na watakusanywa katika moto wa jahannam. Fanayadhu billahi min dhalik. Anasema katika hii aya ambayo ni ya 36, innal ladhina kafaru billahi, haka wale waliomkufuru Allah tabaraka wa taala, yunfikuna amwalahum, wanatoa mali zao, limani'i nnasi an dinillahi, kwa lengo la kuwazuia watu na dini ya Allah tabaraka wa taala. Fasayunfikunaha, hakika watatoa hiyo mali, watatoa. Walan yatahaqqaqa lahum ma aradu, lakini yale ambayo wamekusudia hatoweza kupatikana, yale waliokusudia hayatoweza kupatikana. Thumma takunu aqibatu infaqihim liamwalihim nadama, kisha itakuwa mwisho wa kutoa kwao mali zao ni majuto. Lifawatiha wa fawati almaqsud min infaqiha, kwa sababu mali yao itakuwa imepotea, lakini pia kutaka kumpotea na kupotea kwa malengo ambayo yalikuwa amekusudia kwa kutoa kwao. Mali itatoweka, itapotea, lakini pia na makusudio yale yatapotea kwa sababu hayajafikiwa. Hii itawafanya wao waweze kujuta kwa sababu mali imepotea na yale malengo yao ambayo walikusudia hawajafikia. Thumma yughlabuna, kisha watashindwa, bintisari almu'minina alaihim, kwa sababu ya Waislamu kushinda dhidi yao. Wakisema kwa washindi wao wakashindwa. Walladhina kafaru billahi, na wale waliomkufuru Allah tabaraka wa taala, yusaquna ila jahannama yawma alqiyama, watakuwa wakichungwa na kusukumwa kwenye moto wa jahannam. Ameitia neno yusaquna, ndio tafsiri ya neno ila. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, ila jahannama yuhsharun. Ila ndio kasema yusaquna, watakuwa wakisukumwa kama unavyosukuma nyama wako, nendeni kwa nguvu, na hawa watasukumwa wakielekea katika moto wa jahannam, kama Allah alivyosema, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na wataswagwa, watachungwa, hakuna kuponyoka mtu kwamba atajaribu kupenya akakimbia. Kama unavyoona baadhi ya wafungwa wakati wanaingizwa katika ile selo jela, sometimes mtu ukimbia akaruka akahadaa akatoka, lakini hawa hakuna kukimbia, hakuna kuporoshoka, utakwenda mpaka sehemu husika, kwa sababu yusaquna wasiqa alladhina kafaru, watachungwa chungwa wale waliokufuru, ila jahannama zumara, wakielekezwa katika moto wa jahannama kwa makundi kundi, wanapelekwa katika moto wa jahannama. Kwa hawezi kukimbia mtu. Na hii hapa walladhina kafaru ila jahannama, hawa walikufuru wataswagwa, wakichungwa, wakiingizwa katika moto wa jahannama, wote wanakusanywa, halafu wanasukumwa ndani ya moto wa jahannama. Faliyadhu billahi min dhalika.
Huu ndo uhalisia na huu ndo kweli, na haya ndio maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina kafaru billahi yusaquna ila jahannama yawma alqiyama fayadkhulunaha khalidina fiha mukhalladina, watakaa humo milele. Khalidina fiha mukhalladina, watakaa humo milele. Neno mukhalladina manake milele, hawatoki humo katika moto wa jahannam. Nani hao? Hao waliokufuru, halafu wanazuia watu na dini ya Allah tabaraka wa taala wasifanye ibada katika jambo tukufu, basi mwisho wa siku wanatoa mali zao, lakini hawatoshinda, na mwisho wa siku wataingizwa motoni tena katika hali ya kusukuma kwa nguvu waingie katika moto wa jahannam. Allah anasema liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyibi. Kitendo hicho cha kuwafanya makafiri waingie motoni, Allah anasema liyamiza, ili apate kupambanua Allah tabaraka wa taala al-khabitha min at-tayyibi, yule khabithi na alikuwa mzuri. Khabith ni kafiri, tayyibi muumini. Allah anasema wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, jamani, leo hii mjitenge, kuweni tofauti, mpambanuke. Enyi waovu kaeni mbali na wasio waovu wakae upande mwingine. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Hata hapa duniani Allah tabaraka wa taala huwa anatengeneza aina fulani ya mitihani kwa viumbe ili kuwapambanua wajulikane. Allah anajua, lakini watu anajulisha watu kwamba ajue kwamba huyu ndiye na huyu siye. Mitihani ndio inayopambanua. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah hawezi kuacha waumini wewe katika hali isiyoeleweka, mchanganyiko ndio sio, mpaka apambanue khabitha min at-tayyib, kwamba hili silo baa pembeni, huyu ndiye akayapa. Hapa duniani kutoka mitihani ikapambanua huyu ndiye na huyu siye. Kwa hiyo Muislamu, kuwa Muislamu wa kweli, usijidanganye, usijiingize kwenye kundi ukasema mimi ndiye, kumbe wewe siye, ona yako. Mungu hatakuacha, atakuonesha, atakudhalilisha tu. Dini ya Mungu hii si ya kiumbe. Fanya kwingine kote, lakini si dini ya Mungu. Hii dini ya Mungu haitaki kuchezewa. Allah hawezi kuliacha hili. Kwa hiyo lazima watu watajulikana tu. Sio kiyama ndo zaidi. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyibi wa yaj'ala al-khabitha ba'dahu ala ba'din. Subhanallah. Inafanuliwa ya aya. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Kwa hivyo Allah atafanya fayaj'alu wa yaj'ala al-khabitha ba'dahu ala ba'din. Allah atawafanya wale makhabithi baadhi yao kuwa juu ya wengine, atawagonganisha. Yamuju ba'dhum ala ba'd, watakuwa wao kwa wao wamepandana, wanapigana vikumbo tu, vichwa wao kwa wao wanawapandanisha. Katoa mali dini ya Mungu iteketee, lakini ndio kwanza kama kawasha kiberiti inawaka zaidi. Yeye anateketea, lakini anazidi kuinaurisha dini ya Mungu. Yaani kadiri ukipiga vita dini ya Mungu ndio unaipa nguvu ije juu, unahamasisha zaidi watu wawe makini. Wewe unateketea, dini ya Mungu inakuja juu. Kwa hiyo sasa hawa wote hawa watafanywa wao kwa wao juu ya wengine, pamoja watakaliana. Fayarkumahu jamia, atawakusanya wote rundo kwa pamoja. Fayaj'alahu fi jahannama, kisha hilo kundi lote hilo rundo hilo analirembea ndani ya moto wa jahannam. Faliyadhu billahi min dhalika. Hakadha anawajumuisha wote, wanakaa pamoja, wamekusanyana, wanapandana pandana na kaliana, alafu wote hao sasa wanasukumwa na kuingia katika moto wa jahannam. Kama mnavyoona baadhi ya wadudu kipindi taa zikiwaka sana, mvua nyingi, basi wadudu wakawa wengi, sometimes unaweza wale kuwaua.
Wakakusanyika chini wakawa rundo kubwa, au kipindi kile cha mvua senene wakaa pamoja, ukaua wakakaa rundo. Yani mfano kama ule, wanatawanyika, wanapigana, wanapigana, mwisho siku wanakuwa rundo pamoja, halafu wewe unataka kuwatupa wafai. Kadhalika hivi hivi ndivyo watakavyofanywa. Fayarukumahu jamia fayajaluhu fi jahannama, kisha wanatupwa katika moto wa jahannam. Yani subhanallah, muovu kapewa sifa ya khabith, uchafu. Khabithi ni kitu kichafu, ni uchafu, lakini mtu mwovu ampewa jina la khabith. Na kawaida Waislamu, chochote kile ambacho mwanadamu hakimfikishi lengo lake, ima kimeshapitwa na wakati au kimeharibika, kinaitwaje? Kinaitwaje Waislamu? Uchafu. Hakifai tena, kinapelekwa wapi? Kinatupwa jaani, kwa sababu dhamira yake haipatikani. Mfano, umeinua taa, lengo lako iwake ikuoneshe mwangaza, lakini imekufa taa, haiwaki, nuru haitoki, itakuwa bado ina nafasi wako, inaitwa uchafu, inachukuliwa, inatolewa, inatupwa jaani basi. Kwa hiyo na yule kafiri, kwa kuwa hajatimiza malengo yake hapa duniani, hana faida, amekuwa ni hasara. Kwa hiyo ni uchafu, ni taka, anakusanya pamoja, halafu kwa pamoja wanatupwa katika jahannam, ndio jaa lao hilo. Fanayadhu billahi min dhalik. Ulaika humul khasiruna, hao hasa ndio waliokula hasara. Ukisikia hasara ni hiyo. Ulaika humul khasiruna, hiyo hum ni dhamiri ambayo ni taukidi. Alif wa lam iliyokuja kwa al khasiruna inaonyesha ustahiki. Kama ulaika humul mu'minuna haqqan, na hapa ulaika humul khasiruna, hao ndio hasa waliokula hasara. Anasema katika aya hii, yusaqu haulai lkufaru alladhina yunfiquna amwalahum, watachungwa chungwa hawa makafiri ambao wanatoa mali zao, lisaddi an sabilillahi, kwa ajili ya kuzuia katika njia ya Allah tabaraka wa taala, ila nari jahannama, watachungwa chungwa kwenda katika moto wa jahannam. Liyafsula Allahu fariqa alkufari, ili Allah tabaraka wa taala apate kupambanua kundi la makafiri alkhabithi ambao ni baya, an fariki almu'minina altayyibi, na kundi la waumini ambao ni wasafi wazuri kabisa. Waliyaj'al alkhabitha min alashkhasi, na ajalie wale wachafu miongoni mwa viumbe vya binadamu, wal amali wal amwali, na matendo na yale mamali waliotoa, baadhahu fawqa baadhi, inakuwa juu kwa nyingine, wanachanganywa pamoja na kwa rundo sasa hilo, fawqa baadhi mutarakiban mutarakima, hali yako imepandana na imekusanyana na imekuwa pamoja rundo, mutarakiba kupandana na kuwa kama chuguu pamoja. Fayaj'aluhu fi nari jahannama, kisha Allah tabaraka taala anawasukuma na kuwatia katika moto wa jahannam. Ulaika humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara. Liannahum khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, wamejitia hasara nafsi zao na mali na watu wao na mali zao siku ya Kiyama. Wamejitia hasara nafsi zao na watu wao siku ya Kiyama. Ulaika humul khasirun. Na saa zangu kwa nafsi yako na kwa Muislamu, ikiwa umeshindwa kuitetea dini ya Allah kwa nafsi yako na mali yako, hukuyafanya hayo, wama ahwaja almuslimina alyawm ila alamwali, haja iliyoje kwa Waislamu leo ya kuhitaji mali kuendesha mambo yao. Kuna haja kubwa sana, jamii isome, jamii iendelee, na Waislamu wengi wanyonge. Sasa umeshindwa kutumia nafasi hii, haukuweza, basi wallahi Uislamu, jizuie kutumia mali dhidi ya Uislamu. Sasa wataalamu wanasema ni vigumu ukishindwa kutoa mali katika njia za kheri na za halali, wanasema wallahi utatoa mali katika njia za shari na haramu, hakuna mbadala wake. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum Bilfasha. Shetani bwana kwenye kheri anasema utakuwa fakiri, fakiri, yani utakuwa fakiri sasa usitoe huko. Lakini ukishindwa kutoa kule anakwambia toa sasa huko. Ni mambo ya fasha utatoa, mambo mabaya utatoa, shari utatoa. Tahadhari Muislamu na hili, tumeumbwa kwa ajili ya Allah na muda mfupi sana hapa duniani. Leo mimi, kesho wewe. Fanya maamuzi kipindi ambacho Mungu bado amekupa uhai, unajielewa. Usisubiri Allah aondoshe ufahamu na uelewa wako, uwe ima mzee au ondoke duniani, umekula hasara. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.